Wa Mungu, wivu ni adui wa maendeleo. Unapokuwa na wivu kwa mtu ili uwe kama yeye au umpite, hui. Wivu unaleta kuuana, unaleta chuki. Wivu ndio ulifanya Kaini akamuua Abeli. Wivu ndio ulifanya Sauli akawa anamuinda Daudi ili amuue, eti kisa tu wanawake walimuimba vizuri. Kama mtu anasemwa vizuri, nenda kajifunze, kaa karibu na yeye. Kuna siri watu wengi mimi hapa hawanijui. Marehemu Mchungaji Joseph Shemu Onyango alikuwa ni rafiki yangu sana sana, amenibatiza akanifungia ndoa, na ndio alikuwa anafundisha sera za ndoa. Laiti leo hii angeamka angefurahi sana, lakini najua tutaonana mbinguni. Wewe biashara unayofanya ni bodaboda, mchafu, koti lile hufui. Na ninyi wenye waume ambao ni bodaboda, hebu mfanye mume wako.